Matayo mlango ule wa 23, kichwa cha somo leo kinasema Ole nane za Yesu kwa wakuu wa dini. Ole nane za Yesu kwa wakuu wa dini. Hii ni sehemu ya pili ya Matayo 23. Wiki iliyopita tuliona sehemu ya kwanza ya Matayo 23 iliyokuwa haitofautiani sana na hii ya leo. Hakuna tofauti kubwa sana, lakini Kristo alikuwa na sababu ya kuihubiri ile sehemu ya kwanza na hii ya pili, na sisi tuna sababu hiyo hiyo ya kuhubiri sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza wiki iliyopita ilikuwa kwa sehemu kubwa ilikuwa inawabainisha. Ilikuwa inawatanabaisha, ilikuwa inawaelezea ni watu gani, kwamba inawezekana anaongelea habari za Mafarisayo na waandishi. Labda hatujawahi kuona mtu anaitwa Farisayo, lakini alikuwa anatuambia wanavaaje, wanakaa wapi, wanaitwa majina gani, wanapenda kuitwa rabi, kuitwa mwalimu, kuitwa baba, kuitwa vyeo vikubwa, na kukaa sehemu za utukufu, kutukuzwa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ilikuwa ni sehemu ya kuwabainisha, na tukagundua kwamba ndio viongozi wa dini wa leo hawa wanaoitwa Mafarisayo, waandishi, ni wale watu wanaobeba kuhudumu katika neno la Mungu, lakini wanakuwa wamejiinua. Na wote tunakubaliana, unaweza usikubali labda hapa kwa sababu hatujadiliani moja kwa moja, lakini moyoni mwako unalijua kwamba wakuu wa dini ni watu waliojiinua. Hawa wanaojiita maaskofu, makuhani, wana vyeo gani vingine, manabii, mitume. Siku hizi nimesikia kuna wengine wanajiita waonaji. Muonaji fulani, kwamba naona vitu vya mbele si vitu gani. Ni watu wanaotafuta sifa, ni watu wanaojivalisha mavazi ya tofauti na wengine, hata katika makusanyiko ya dini, wengine wanajivalisha mashuka mashuka na vitu gani. Na akaongelea kwa mfano, turejelee kidogo tu. Anasema mstari ule wa labda watano, anasema tena matendo yao huyatenda ili kutazamwa na watu. Huo ndio tabia moja ya mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye lengo lake ni ili kusudi apate sifa za wanadamu. Na mnafiki kwa mfano, mtu anapokuja kwako akakufanyia unafiki, sio kama anatafuta sifa zako, anataka umsifie. Hata kama nyuma anafanya nini, anakuchonganisha. Na akasema aliongelea vitu vingi sana. Anasema mstari ule wa niangalizie, lakini anasema huongeza, mstari ule wa tano mbele kidogo. Anasema huongeza matamvua yao, hupenda huongeza anasema hupanua hirizi zao na kuongeza matamvua yao. Hivyo ni vitu vya mavazi yao ili kusudi watambulikane. Na tukatoa mfano wakuu wa dini wanaopenda kuvaa vile vinani vinguo vyenye nani shingoni, vile ka fulani ka sijui nini inaitwa. Hata sijui. Kwa sababu wala sivitegemei na sivipendi. Lakini unajua wakuu wa dini wana vitu shingoni wanavaa pale. Kama kinani fulani, kama kitai fulani kinapita kwenye shingo, na wanajulikana, ukutane naye popote pale utajua kwamba huyu ni kiongozi wa dini. Huhitaji sare ya Mungu. Paulo anasema mimi sihitaji utambulisho wa watu, anasema kazi ninayoifanya, roho ninazoziokoa ndizo zinazonitambulisha. Kanisa la Korinto, kanisa la Efeso, kanisa la Galatia, hayo mambo niliyoyaanzisha sihitaji kusifiwa na watu au kuvaa nguo fulani wajue kwamba huyu ndio kiongozi wa dini. Hapana, kazi ninayoifanya hata Yesu alisema, anasema kazi ninazo, kama hamniamini mimi ziaminini kazi zangu basi. Kwa hiyo ilikuwa ni utangulizi unaoonyesha sehemu ya kwanza ya unaongelea habari za sehemu ya kwanza ya Mathayo 23. Leo hii, siku ya leo tunaendelea sasa kuanzia mstari ule wa 13. Anataja ole nane. Kristo anataja ole nane. Baada ya hapo anamalizia kama kwa kuwashutumu na kwa hukumu kabisa na kuwatangazia hukumu. Lakini mara ya kwanza alikuwa anataja ole. Mara nyingi ole ni kauli ya kukutahadharisha, kauli kali ya tahadhari. Usitamani wewe Mkristo na mimi ninayenena kuwa katika hali ambapo neno la Mungu linatuambia ole wenu mnafanya kitu fulani. Okay, tuliona pia katika Luka mlango wa 20 Mstari wa 46, Luka 20:46. Alieleza mavazi yao, anasema wanakuja wamevaa mavazi marefu maalum. Vitu vingi viko moyoni lakini mioyo ya watu huwezi kaiona. Atapita atakwambia Mungu awabariki sana na nini. Kwa hiyo huwezi kujua kama moyo wake ni mbaya, lakini anasema mtawatambua mavazi yao yenyewe yanatosha na matendo yao. Kwa hiyo leo tutaona zile ole nane na tutazigawa katika makundi kwa sababu ni nyingi, huwezi kuzifundisha zote moja moja. Kwa hiyo tutaziweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza nasema ole tatu za kwanza. Ole tatu za kwanza. Hem, tuone zile ole tatu za kwanza tuzisome kwa pamoja. Tuanzie na mstari ule wa na zinahusu kwamba kwenye hizi ole tatu za kwanza za Kristo ni kwamba hawa wakuu wa dini, hizi ole ukiziangalia umoja wake, ujumbe wake unafanana, ni kwamba wanapeleka watu katika uangamivu, kupotea, upotevu. Yesu Kristo hakuficha, alisema wanaopeleka watu jehanamu. Yaani kiongozi wa dini alitakiwa ampeleke mtu mbinguni, amuongoze katika mbingu, lakini kulingana na neno la Mungu, kulingana na Kristo, wao wanawapeleka jehanamu, wanawawahisha huko. Hem, tusome mstari ule wa 13. Anasema ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii wala wanaoingia hamuachi waingie. Hawa watu wanafunga mlango, yani wakati wewe ndio unahudumiwa nao, wewe ndio kondoo wao, wewe ndio muumini wao, badala ya wao kukupeleka mbinguni, wanafunga milango usiingie. Na utakuwa hujui ni mpaka uwe tayari kumsikia Kristo ameandika neno lake katika Mathayo 23. Hivi ni miongoni mwa maandiko makali sana katika agano, katika Biblia yote tuseme. Ni maneno makali, ni shutuma nzito. Anasema ninyi kazi kubwa ya dini kwa kawaida ni kuziongoza roho za wanadamu kwenda katika uzima wa milele. Hiyo ndo kazi yake kubwa. Sasa wao wanachokifanya kulingana wao ni akina nani? Ni wakuu wa dini, nishafafanua, sihitaji kurudi nyuma. Nitakuwa nawarudia lakini kwa sasa nishawasema. Wao badala ya kuwasukuma waende katika ufalme wa mbinguni, wanaenda wanawafungia milango wasiweze kuingia. Sasa unaweza kusema walioshutumiwa ndio wenye matatizo. Hapana, hata huyu aliyefungiwa kwenye uzima wa milele ana hasara. Maana yake ni kuwa makini. Pamoja na kwamba Kristo anapambana nao, lazima nao upambane nao wasije wakakufanyia wanachowafanyia watu. Nenda katika kanisa ambalo misingi yao mikubwa ni pesa. Biblia inasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia mali na Mungu kwa pamoja. Lakini makanisa yamejawa na na mambo ya pesa. Huwezi kuniambia kwamba hapo kuna Mungu. Mungu amesema kama kuna pesa sipo. Kama mimi nipo pesa haipo. Au iko nyuma yangu. Unakuta watu wana yani huduma ya makanisa imejengwa katika mapato. Unasema mnawafungia milango. Na nieleze kidogo hilo swala kidogo linasumbua. Watu sadaka, unapotozwa sadaka kwa mfano, kwa sababu tutaona baadaye anasema mnakula nyumba za wajane. Ngoja nisome mstari wa 14. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu kubwa iliyo zaidi. Unaona kwamba wanakula nyumba za wajane, njia moja wapo kubwa ni kupitia katika nini? Katika sadaka zao. Na huku nyuma tunaona kwamba tumetoa mfano matumizi ya sadaka. Sadaka kuwa na mapato na sijui vitega uchumi vya makanisa, sijui vitu gani. Hivyo vitu vyote. Kuna makanisa ambayo msingi wao ni vitega uchumi, ni magari yao, ni vitu gani. Na unakuta kuna na mabaraza ya kusimamia hayo mambo na haina ubaya wakati mwingine. Lakini ukiwauliza kuna kitu kinaitwa wokovu, wanakuambia hatuamini katika wokovu. Ukiwaambia kuna kitu kinaitwa miaka 1000 utawala Yesu Kristo, anasema sijawahi kuyasikia. Ukiwaambia tunaokolewa kwa namna gani, kwanza hawaamini katika wokovu, na wakiwaambia kwamba wanataka kuokoka, wanakuambia ni kwa matendo yetu. Sasa kama ni matendo yako Kristo kwa nini alikufa sasa? Huwezi ukawa unafanya kitu hiki alafu naamini katika kile.
Kwa hiyo unaona tulikuwa tunatoa mfano wa kitu kama sadaka kilichowekwa mbele, na sio sadaka kama sadaka, mali kwa ujumla wake, utajiri, ushibe zao. Sasa waumini, sikia hapo kuna mtego. Sikiliza huu mtego, tuutegue kidogo. Kwanza sikiliza mtego alafu sikiliza jinsi tunavyoutegua. Waumini walio wengi hawapendezwi zaidi sana na haya kudaiwa sadaka. Na nitaligusa baadaye kidogo. Sio kwamba wanapendezwa kukaa wanadaiwa, wako kwenye hali ya kudaiwa daiwa na nini. Lakini na wenyewe kwa sababu hawalishwi neno la Mungu wakajua wapi kuna umuhimu. Waumini wako radhi wa dunia hii asilimia 95 na kwenda juu. Wako radhi watozwe sadaka hata nusu ya mali zao wazitoe ziende kwenye hayo makanisa zikaliwe na hao wakuu wa dini ambao wamewafungia milango wasiende mbinguni, lakini usiguse roho yake sasa. Kwa hiyo na yeye vyote yani vyote anavitaka. Huyo ni muumini sasa. Sadaka hataki kuteswa na kunyang'anywa na kudaiwa daiwa. Leo sijui mnadaiwa 50,000, hii nyumba mnadaiwa 70,000, hii sijui mnadaiwa 200,000 na nini, kumuona nabii ni 300,000. Ni hivyo vitu sio kwamba wanapenda sana, hawapendi sana. Lakini pia hayuko radhi uje umhubirie injili inayogusa nafsi yake. Kwa sababu akishatoa sadaka basi neno la Mungu linakaa pembeni. Kwa hiyo ni mara mia awe katika hali ya kudaiwa daiwa sadaka, kukaa katika hali ya kuibiwa ibiwa, lakini roho yake isihubiriwe kweli. Kwa hiyo naye anaungana na nabii wake kwenye hukumu. Na niko pamoja na mimi. Kwa sababu anasema katika Yeremia 5 anasema twende pale tusikie hao watu Yeremia 5 tuwe tuna Kristo alipoweka msisitizo tupaweke na sisi msisitizo. Tufanye hivyo na sisi. Kwa mfano Yeremia 5, nasikitika sikuwa nimepanga kabisa kugusa huku lakini unashindwa kusonga mbele bila kufafanua haya mambo yake. Yeremia 5:31 anasema hivi, manabii Yeremia 5:31. Mungu yuko anashutumu kupitia kwa kinywa cha Yeremia. Kumbuka Yesu aliwauliza watu asema hivi watu wananiita mimi ni nani? Wakasema wengine wakasema wewe ni Yeremia. Maana yake mambo aliyokuwa anahubiri Yesu ni sana ya Yeremia. Ndio sababu wakafananisha. Anasema hivi, mbona mtoto alikuwa ametulia? Mwambie asimfinye, atulie amlete kanisani. Manabii wanatabiri uongo. Unapowapeleka watu katika jehanamu ya moto ni kutabiri uongo. Kutabiri kimsingi maana yake halisi kubwa ni kufundisha neno la Mungu. Huo ndio unaitwa unabii au tabiri. Wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Kwa hiyo kuna manabii, waandishi na watu gani wanawasaidia wale watu kutabiri uongo, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Mungu anasema hao watu wanaodanganya danganya, hao wanaohubiri injili za uongo na vitu gani na vitu gani, wao wenyewe ndio wanapendelea kimsingi. Wanapendelea wafanyiwe hivyo. Anasema na nanyi mtafanya nini mwisho wake? Mungu anasema sasa wale wanaohubiriwa wanadanganywa, wao wanapenda kudanganywa. Mtoto asifinywe, atulizwe, ya kanisa litulie. Anasema kwa hiyo wote wana matatizo. Hapa tusije tukasema kwamba Yesu Kristo anawakemea watu fulani sisi. Hapana. Yesu Kristo hata mimi ananikemea. Nene na maneno haya. Ninapokuwa nina mchango wangu katika kupotosha ufundishaji makusudi ya neno la Mungu, wote neno la Mungu linakemea wote kabisa. Kwa hiyo lazima kila mtu abebe sehemu yake, lawama yake. Kwa sababu maneno ole, hivi ole ni maneno ya sifa kweli, ni maneno mazuri? Ni maneno ya kukemea. Kwa hiyo lazima je, tutayakataa kwa vile yameandikwa? Unajua wanachofanya makanisani? Wakiufika of course ndio sababu Biblia haisomi. Wakishaona maeneo kama haya wanaona haya mabaya haya. Sio mazuri. Tuachane nayo. Hapana. Leo tuko Mathayo 23, wiki ijayo tutakuwa Mathayo 24, tutakachokikuta tunakihubiri.
Na ndio sababu tunaenda sura kwa sura ili kusudi tusifike sehemu fulani tukaanza tukaepuka baadhi ya maneno ya Mungu. Hapana, ukiwa kwenye sura ambayo inakemea uzinifu tunakemea uzinifu. Kama uko kwenye eneo ambalo inakemea chochote kile tunakemea vile vile kwa sababu anayenena ni Mungu na anatukemea wote. Kwa hiyo tunaona ole hizi tatu tumeshasoma mbili, zote zimejengwa juu ya dini za wanadamu kuwapeleka katika jehanamu badala ya kuwapeleka kwenye uzima wa milele. Hem, tusome zile ole mbili. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Hawa watu wanaingia, hawa watu wanaohudumiwa nao wanaenda mbinguni hawa? Hapana. Ninyi wenyewe hamuingii wala wanaoingia hamwachi waingie. Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa. Hiyo yote nayo ni kuwafungia watu. Mnaweka bidii katika pesa, katika sadaka ili kusudi unapoweka bidii ndipo unachovuna. Ukipanda mahindi unavuna mahindi. Ukipanda vya mwilini unavuna vya mwilini. Ukipanda mambo ya sadaka unavuna sadaka, huvuni uzima wa milele hata kidogo. Anaendelea mbele mstari ule wa 15 tuko tuna labda kidogo kidogo tufafanue zaidi. Watu wanapelekwaje katika jehanamu ya moto wakidhani kwamba wanapelekwa kwenye uzima wa milele? Hem, tuanze na vitu kwa mfano. Tuje somo hilo hilo la wokovu. Biblia iko wazi sehemu nyingi, ni na stand huko kwa sababu ya muda. Lakini ukisoma kwenye Galatia, Biblia karibu yote, Agano karibu Jipya lote, hata la Kale. Nilikuwa nimeandika tu Galatia 3:11. Galatia 2:16. Nilikuwa naongea Efeso 2:8 na 9. Mungu anasema kwenye Efeso 2:8 na 9 anasema mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala si kwa matendo yenu, mtu awaye yote asije akajisifu. Lakini utakwambia kwamba tenda matendo mazuri ili kusudi uweze kwenda mbinguni. Dini kubwa kabisa kama Katoliki. Mungu anasema mnawapeleka katika jehanamu. Na ngoja tudhibitishe haya maneno kwa Biblia. Unaweza kusema kivipi? Mtu mmoja alimuuliza Yesu kwenye Luka 13, 23 na kuendelea. Sema je, watu wachache ndio wanaokolewa? Yesu akasema jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Maana yake usiingie katika kanisa mkubwa kama huo. Ukiingia umepotea. Kwa sababu ndio Yesu alichoshauri. Sasa mwenye milango ni nani ya mbinguni? Si Kristo. Kristo anakuambia wewe ingia katika mlango mwembamba. Wewe unachagua ule mnene, mpana, na anasema viongozi wako wanakupeleka katika, wanakufungia milango ya uzima wa milele. Sasa mtu huyu anahitaji msaada gani zaidi? Neno la Mungu liko wazi mbele zako na zangu. Yesu hajawahi kuambia kwamba ingieni katika upana wa malango yaendayo katika uangamivu na upotevu. Kwa hiyo nimetoa mfano wa jinsi watu wanavyopelekwa jehanamu ya moto kama anavyosema Yesu kwenye ole ya kwanza ile mlango wa 10 mstari wa 13. Mmoja wapo ni kufundishwa injili ya matendo. Anasema soma rozari, soma wanaenda wanawatafutia misalaba, wanawatafutia masanamu, wanawekea pale, wanawekea maji sijui ya upako, sijui wana vitu kama hivyo vyote havipo katika Biblia sehemu yote ile. Masanamu Mungu ameyakataa kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ukisoma katika Ufunuo Mungu anasema akaleta mapigo yake lakini bado hawakuzitubia sanamu zao waziache. Bado wanaendelea kushikana nazo. Mungu amesema msichonge sanamu lolote la kitu chochote kilichoko mbinguni. Mbinguni hakuna ng'ombe, hakuna mbwa, hakuna nini. Mbinguni ni kwa Yesu Kristo na kwa Mungu Baba. Anasema hata chochote kilichoko mbinguni hata kama kinaitwa Mungu Baba, msikichongee sanamu. Lakini watu wana visanamu vya kila kitu. Si vya Yesu, si vya malaika, vya Maria, si vya nini, vya nani. Na huku nyuma ametoka kuwataja wanavovaa mavazi marefu. Leo hii amka saa 9 usiku utasikia kuna sauti ziko angani za watu wanasali sala ndefu. Elelelelelelelele. Elelelelelele, unasikia wanasali saa 9 saa 10, yani hawalali. Sala ndefu alafu wanakula nyumba za wajane. Nenda kwenye kanisa lake huyo mtu utakuta ana sadaka 8 9 10. Baadaye nitaorodhesha baadhi ya sadaka na ninyi kama mlioko hapa kama mnajua nyingine mtaziweka. Nitataja zile ambazo nilishazisikia zinazoendelea huko za watu wanaokula nyumba za watu.
Wajane ni nini? Wajane ni taswira ya watu wenye uwezo mdogo, hafifu, maskini. Make Mungu ina maana Mungu alipokuwa anamaanisha wajane alikuwa hajui kwamba kulikuwa kuna wajane matajiri. Ni sisi tu tunaosema Mungu Yesu aliposema alikuwa anamaanisha wajane tu. Yesu alijua kwamba kuna wajane matajiri na leo hii wajane wengi ni matajiri kwa sababu wengine wanaenda wanaua ume zao ili kusudi wamiliki, kama ana shule, ana mradi wote mkubwa, ana maduka abaki nayo, kama ana ardhi abaki anakula ile ardhi. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba alikuwa anaongelea wajane kwa maana na imeelezwa sehemu nyingi nyingine kwa wazi. Ni taswira ya mtu au ni lugha inayomaanisha mtu mwenye uwezo kidogo kiuchumi. Tusome Matayo 23:15 anasema ole wenu waandishi mafarisayo wanafiki. Hizi ni zile tatu zote zilizo 13, 14, 15. Matayo 23, 13, 14, 15 ni ole tatu zilizofuatana. Zote zinaongelea habari za watu kupotoshwa kupelekwa katika jehanamu ya moto, katika ufalme wa shetani, baadaye kupelekwa katika uzima wa milele. Hem tusome ya tatu. Inasema ole wenu waandishi mafarisayo wanafiki kwa kuwa mnazunguka katika bahari na katika nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Hii ni ole kali sana. Lakini Mkristo unapata wapi nguvu za kusoma mstari kama huu ukaupuuzia puuzia tukaona upo tu? Hapana, ni mstari mkali huu. Je, huu mstari nimeusema mimi, ameusema Kristo? Ni Kristo. Kwa hiyo mtu anaweza kusema yule amehubiri vitu ambavyo havipendezi na muulize Kristo ndo ameviandika. Hey. Au ukiona vinasumbua, chukua Biblia yako, chukua kisu uvikate. Tafuta wembe vizuri, uchonge utoe Mathayo 23 yote. Ukishaitoa utabaki salama. Kabla hujaanza kumlaumu ambaye amehubiri neno la Mungu na kuweka katika maana yake ya leo kwa kutumia Biblia. Leo hii nyumba za maskini, nyumba za wajane. Kabla tuenda turudi pale, anasema ole wenu mafarisayo wanafiki kwa kuwa mnazunguka katika bahari. Maana hawa ni watu ambao wana bidii ya kufanya kutafuta waumini, waamini. Na utasema ndio kwa nini? Hebu angalia ukubwa wa makanisa haya ya uongo. Haya makubwa yana zaidi ya nusu ya wanadamu leo kwenye uso wa dunia na yameenea katika uso wa dunia. Wana bidii kubwa kweli kweli. Na ndio sababu wamefika sehemu kubwa ya dunia. Lakini anasema wakisha wapata wakawa waumini wao, wanawafanya kuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko wao. Kwa hiyo wote ni wanaingia katika jehanamu. Ni hatari. Ni hatari. Ni hatari kabisa. Hem tuguse zile wanazoziita sadaka zao. Leo hii kuna kitu inaitwa sadaka ya kawaida. Inaitwa tu sadaka ya kawaida. Ya kawaida tu ile ya watu wote wanakuja mbele wanaweka hiyo imekaa kibiblia. Sadaka ya upendo. Utaambiwa kuna sadaka ya upendo. Hata kama hujui unampenda nani, unaambiwa tu katoe ya upendo. Unapenda tu. Sadaka ya shukrani. Unajiuliza unamshukuru nani? Sadaka zetu za mshukuru Mungu katika kuomba kwako. Wewe umeenda sijui umepata mtoto, unakuja unatoa sadaka ya shukrani, ile hela anatoka na anaenda na ilewea, anainywa pombe. Yule unayemwita mchungaji wako, sawa? Kwanza ndio alikupa yule mtoto. Mfundishe kuwa na shukrani yake mbele za Mungu wake. Sadaka ya ujenzi, utasikia kuna sadaka ya section ya kupeleka juu. Sasa huko kuna vyeo vya kuna section, siji kuna jimbo, siji kuna dekania, siji kuna nini mpaka juu kabisa. Huko wote kuna sadaka zao. Sadaka za vyombo. Tunatafuta sadaka za vyombo. Sadaka za wamisionari. Hao wanapeleka injili siji wapi huko mikoa ya wapi siji na hawaendi.
Sadaka za wainjilisti. Maki hivyo vinatofautishwa navyo. Kuna missionary wa nje. Sadaka ya kumpa sijui askofu wa nini sijui vitu gani. Alafu kuna na kitu kinaitwa zaka. Alafu baada kuna nyingine, nitajie nyingine mnaweza mkawa mlishasikia. Nyingine iko wapi?
Sadaka ya ukombozi.
Ehe, ya kukomboa sijui mtoto wa kwanza. Sijui kukomboa ardhi. Kukomboa ukombozi inaweza kawa hata 10 tofauti ndani ya ukombozi. Hivyo vyote ni mbinu za shetani. Malimbuko. Kuna binti mmoja aliajiriwa. Aliajiriwa. Wakamwambia kwamba mshahara wake wa kwanza wa mwezi wa kwanza lazima autoe malimbuko wote. Na sikiliza walivyo wa hatari, hatari mbaya, sikiliza hiyo hatari. Wanakuambia inabidi kwanza kabla ya kutoa ule mshahara utoe fungu la 10 ulipeleke kanisani, ukishamaliza ndio uchukue ule mshahara ndio upeleke. Hebu jiulize huo upuuzi wa uongo wa namna gani? Mimi nilisikia nikaogopa. Kwamba unatoa kwanza fungu la 10 unalipeleka kanisani, ukishaliweka unachukua sadaka ya ukombozi ya nini ya malimbuko ndio unapeleka kanisani. Sasa si ni kitu kimoja hicho? Kitu ajabu sana. Kwa sababu wanaabudu pesa. Leo hii makanisa yanaabudu pesa. Haya maneno naamini Kristo aliyasema akiwa amekasirika. Ngoja naamini kasirika. Anaabudu pesa. Tunaweza kaenda huko kwa muda mrefu, hem tusogee mbele kidogo. Ole ya 4 ya 5 na 6. Tulisema ole 8. Ole tatu za kwanza tumeziona zinawapeleka watu katika jehanamu ya moto. Ole ya 4 na ya 5 na ya 6 zinahusu wakuu wa dini. Kwa naongea ole wenu wakuu wa dini, waandishi wa Mafarisayo wanafiki. Zinahusu wao kujali vya mwilini kuliko vya rohoni. Kujali vya mwilini kuliko vya rohoni. Tusome mstari ule wa 16. Ole wenu wa 16 mpaka 22. Ole wenu viongozi vipofu. Ninyi msemao mtu atakaye apa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakaye apa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu. Hapa nilikuwa naongea na maaskofu wakuu wa dini hapa. Anawaita wapumbavu na vipofu. Maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu itakasayo dhahabu? Tena mtu atakaye apa, wanasema hivyo, atakaye apa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye apa kwa sadaka juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akae ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu naye na kwa yeye aketie juu yake. Nisome mstari wa 23 kusudi unganishwe. Nasema ole wenu waandishi mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Sasa nikasema hicho ndio kipengele. Yaani wao kuchuja mbu na kuchuja mbu na kumeza ngamia, neno alilotumia Kristo ndilo linaelezea hii mistari tuliyokuisoma. Kwamba wanawekeza msisitizo katika vitu vidogo vinavyowapa faida na kuacha vile vikubwa ambavyo ni vya kimungu. Ndio maana yake. Mnachuja mbu na kumeza ngamia. Yaani unachujia ambalo ngamia wanapita mnawameza, mbu anabaki nje. Yaani kuna vitu mnavizuia. Msifanye hiki, msifanye hiki ambavyo havikuwa hata na uzito. Lakini vile vibaya vinavyolingana na ngamia. Hii haina tofauti na mtu ambaye anaboriti katika jicho lake, anataka kumwambia ndugu yake. Hapo ni kwenye Mathayo 7. Ndugu yake ambaye ana kibanzi, yani kipatiko kidogo kidogo kwenye jicho lake. Yaani mnaangalia vitu vidogo mnavipa umuhimu, vile vikubwa mnaviacha.
Na mfano aliotoa ni nini? Na naomba niendelea kufafanua maandiko ili kusudi yaeleweke kwao. Lakini naomba nisisitize baadhi ya vitu. Kwa mfano anasema lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Sheria ni nini? Ni neno la Mungu. Anasema ninyi mko busy na kulipa zaka. Tena mnatoa zaka mpaka za vitu vidogo vidogo. Sehemu nyingine anasema na mboga mboga. Yaani hamna kitu ambacho hamkitozi zaka. Lakini mmesahau sheria ya Mungu. Mmesahau neno la Mungu, Biblia. Na naweza kusema leo hii utasikia Mafarisayo walikuwa ni watu wanajali sana mambo ya sheria. Yesu anasema mmesahau sheria. Ni kutokusoma neno la Mungu. Hao Mafarisayo Mungu anasema mmeshika sana sheria. Amesema mmesahau sheria ya Mungu. Kwa hiyo Mafarisayo kosa lao la kwanza ambalo watu walidhani kwamba ni watu wa sheria sheria. Anakuambia Mafarisayo ni watu wa sheria sheria. Mungu anasema mmesahau sheria ya Mungu. Kwa hiyo kutokusoma neno pia unaweza ukawa unadanganywa na watu. Mafarisayo walikuwa wameikataa sheria ya Mungu. Ila walichofanya walitengeneza sheria zao wenyewe. Kwa mfano, hiyo sheria ya kusema mshahara wako wa mwezi wa kwanza unaupeleka wote kanisani. Ukishatoa fungu la 10 nalo linaenda tena kanisani, lakini ni kama kukuchanganya changanya tu, udhani kwamba hujapeleka vyote. Utoa fungu la 10 ukishapeleka alafu peleka hii iliyobaki. Jinga wa namna gani? Kwa hiyo ni sheria za kujitengenezea. Nani anadhani kwamba hiyo sheria, na iko kwenye makanisa mengi sana ya kirokole. Nani anadhani kwamba hiyo sheria ilikuwa imeandikwa kwenye Biblia? Hakuna hata moja. Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 26, milango mingi tu 26 na hata kabla 24, 12 sorry. Anasema malimbuko nayo ilikuwa ni kwa sababu katika vitu ambavyo Yesu Kristo alikuja kama kuvipunguzia nguvu ni pamoja na vitu vinaitwa dhabihu, kafara, sadaka na vitu kama hivyo. Yesu Kristo alichukua sehemu kubwa sana ya hicho kitu. Sehemu kubwa sana. Sasa mtu anakuambia malimbuko aliyabakiza lakini aliondoa kafara. Sasa vyote ni sadaka zile. Sasa lazima tuonyeshe ni andiko gani ambalo limeondoa hiki na hiki likakiacha. Tuambie. Of course somo la mambo ya mapato na sadaka nilishafundisha mfululizo, nadhani ilikuwa masomo 8 mwaka 2021 nilishafundisha. Mtu anaweza karejelea pale. Utoaji wa sadaka kwenye Agano la Kale, utoaji wa sadaka kwenye Agano Jipya nilishafundisha. Lakini hapa sifundishi sadaka. Mungu anataka tupeleke sadaka kwake kimsingi. Na sadaka ya kwanza kubwa kabisa kabisa ni nafsi zetu. Anasema itoweni miili yenu iwe sadaka iliyo hai yenye kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hawa watu sasa anaowasema hizi ole ya 4, ya 5 na 6 na ole ya 6 ngoja nayo niunganishe pale, ambayo ni iko mstari wa 25. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, nje ya kikombe na sahani, chano ni sahani, na ndani yake vimejaa unyang'anyi, mmejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Hii hoja hii ya kusafisha nje ya kikombe, nje ya sahani ukaacha ndani, ndiyo inayobeba ujumbe wa hizi ole tatu ya kujali vitu vya nje bila. Ngoja kwambieni, makanisa yanasisitiza sadaka, yasisitiza sadaka. Ndiyo. Sadaka ni kitu cha nje, ni kitu cha ndani. Kitu cha nje. Kwa sababu hakiko kwenye kiko, hata inaweza kawa pale mtu yuko hapa. Sadaka yako unaweza kuweka pale ukakaa huko pembeni. Kwa hiyo kitu cha nje. Lakini kuna sadaka za nafsi. Sadaka za ndani. Vitu vya ndani. Kwa mfano, nilishawahi kufundisha somo linalosema maisha yangu na ya kwako. Kwa sababu simsemi mtu mwingine, naanza na mimi. Ule uchamungu wangu na utakatifu wangu mbele za Mungu, ule naofanya peke yangu na Mungu wangu ni muhimu kuliko ule ambao unaonekana mbele za watu. Sala unazozifanya mbele za Mungu peke yako ni muhimu kuliko zinazofanya kwenye kusanyiko. Ndio sana nasema mnasali mmesimama katika masinagogi.
Kanisani kwa nyumba ya Mungu. Anasema yani kwani kama kusali uko umesema kwenye masinagogi ilikuwa ni kitu kinapendeza Mungu, angekikemea? Si ndicho alichosema? Kwa hiyo wao wanapenda vitu vya nje, yani ni kuosha nje, nje kupendeza. Ni haina tofauti na mtu ambaye unamkuta anaenda kanisani yuko kamilifu kabisa kwa nje. Nywele zimepigwa kwa rura vizuri, ndevu amechonga na nini mpaka anataka kufanana vitu gani kama ni kijana, amependeza ndani lakini moyoni mwake amejawa na takataka na uchafu. Sehemu nyingine Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 11, mwishoni mwa Luka 11 anasema mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa kwa nje lakini kwa ndani yamejawa na mifupa iliyooza. Jamani, naomba nikwambie wewe ambaye unatufuatilia kutokea mbali na wewe ulioko hapa na mimi mwenyewe. Hebu jitahidi sana kusafisha ndani yako kuliko nje yako. Leo hii unaweza kukuta mtu kabla ya kwenda kanisani, labda sio hapa. Tunawasema walioko mbali wanatusikia na sio kwamba tunakuhukumu, tunakufundisha kweli kusudi upone. Unaweza kukuta mtu anatumia dakika 40 kama ni mwanamke 30 nusu saa mpaka saa nzima kujitengeneza, kufanya nini, kubalance nini, kupiga foundation na nini na vitu yote. Moyoni mwake unakuta hajawahi kukutana neno la Mungu wiki nzima. Amesafisha nje, ndani ni kuna nuka. Yesu ndicho anachokikataa. Hiyo ndio injili naweza nikaihubiri, nikasema kwamba nimefanya kazi ya Mungu. Nje ya hiyo nitakuwa nadanganya. Hebu angalia ni muda gani unautumia katika kutengeneza nje ya sahani, nje ya mwili wako. Nje ya sahani kwa maana kwamba sehemu yako inaonekana nje. Hawa mafarisayo na dini zao na mafundisho wanayofundisha na waumini wao kwa lugha nyingine, kwa sababu mtu unafanana na mwalimu wako. Wanasisitiza nje. Leo hii kuna dini moja nikishaisema mtaijua. Wanasisitiza kuhakikisha umekata nywele vizuri, kuna na sketi zake maalum za kuvaa na vitu fulani, yani huwezi ukaweka sijui nywele kitu yoyote vile, ni vitu havina ubaya, lakini moyoni hata uokovu hawajafundishwa maana ya wokovu. Hilo kanisa umeshalijua moja wapo. Sabato. Sihitaji kuficha maneno. Mpaka siketi nadhani zinapimwa kwa rula fulani. Nadhani kuna rula unatakiwa kupeleka kama haijatimia unaenda katafuta kitambaa uongezee. Safi, haina ubaya. Kwani Yesu amesema kwamba msisafishe nje? Hapana, amesema anza kwanza na ndani, halafu safisha na nje. Leo hii pia kuwa haitoshi kuwa msafi ndani, nje tena kwa mchafu. Kwa mfano nitoke hapa nije niwahubiri injili nzito kama hii, halafu nimevaa kama wakina Diamond. Takuwa hapo nimekosea. Mungu anataka tuwe ndani na nje kamilifu, lakini tuanze na ndani. 70% tuangalie ndani, 30% tuangalie nje. Hizo ni namba nimejipa mwenyewe. Nilikuwa sijazipata namba hizo kwenye. Lakini neno la Mungu linasema muda mwingi, wakati mwingi, nguvu nyingi, msisitizo mwingi. Amen.
Amen.
Nani yuko pamoja na mimi? Kwa nini niwe peke yangu? Nani yuko pamoja na Kristo? Naamini tuko pamoja. Na wewe ulioko mbali tuwe pamoja. Kwa sababu ni maneno ya Mungu. Sina mengine ya kuhubiri. Ukiniambia tafuta ya kwako nitahangaika. Nani nitakudanganya? Ni maneno ya mwanadamu ni uongo. Biblia inasema wanadamu wote ni waongo. Zaburi Ayubu anasema, Daudi anasema na sehemu nyingi nyingi. Ngoja tuseme maneno ya Mungu. Tusogee kidogo. Kwa hiyo tutoe mifano ya unafiki wa kumeza ngamia, ya kuchuja ngamia, ya kumeza ngamia na kuchuja mbu. Tutoe mifano yake. Lakini nikitoa mifano mimi mitatu sio kusema kwamba ndo hiyo tu iko duniani, hapana, iko mingi. Ipo kila siku. Lakini tutoe mfano kusudi kusaidie, Mfano mmoja, kijana aliyeiba kitu fulani labda kwenye makanisa. Labda ni mwizi amefanya dhambi ya wizi sehemu fulani. Anaenda kuungama dhambi kwa mkuu wa dini ambaye ni shoga na analawiti watoto. Huko si kuchuja mbu na kumeza ngamia? Ipi ni hatari zaidi? Huyu anayemuungamisha dhambi ambaye anajulikana ni mlawiti, ni shoga, au huyu aliyeenda sijui akaiba kuku ka kuku ka mtu? Yote ni vibaya. Mbu ni mbaya, labda anang'ata na ngamia vyovyote vile, lakini mmoja ni hatari kuliko mwenzake. Mfano mmoja. Haya, mchungaji anayetembea na wake za watu hao wanasio sijui akina Flora Mbasha, sijui walikuwa na nani hao. Alafu kesho na kesho kutwa unasikia yuko anakemea rushwa serikalini. Ipo live, sio kama natoa mifano ambayo imekufa, ni mifano hai. Alafu akitoka pale wanaungana na huyo mwimbaji si Flora Mbasha, wanaanza kuimba nyimbo za Mungu pale. Huko ni kuchuja mbu na kumeza ngamia. Wachungaji wanao kumbatia mashoga na kukemea makosa ya uchaguzi, kamati sijui nani ya uchaguzi tume ya uchaguzi sijui na nini, mpaka wanaanza kuwa wanasiasa na wenyewe. Lakini ushoga unaendelea kukua ndani ya kanisa lake. Na yeye mwenyewe ni sehemu yao. Vipi wahubiri wanao kuwa busy kuhubiri siasa wakaacha Biblia? Kipi ni okay, tukiwa na siasa nzuri tutakuwa tuna amani. Ni kitu kizuri. Lakini tukimjua Mungu katika Biblia ya kweli ni muhimu zaidi kuliko siasa zile. Ngoja niulize, ni siku gani Yesu alienda kwa wahubiri, kwa wanasiasa akawahubiria kitu chochote? Lakini kwa Mafarisayo unaona pambana nao kila asubuhi, kila jioni. Anaenda analala kwenye mlima wa Mizeituni asubuhi, anaendelea nao asubuhi. Leo hii kuna dini moja niseme mimi sifichi, inajiita Waluteri. Ngoja leo ni ile sahani moja na wenyewe. Wale ni kama vyama vya upinzani tayari. Hey, katiba imepinda. Sijui bunge limekuwa hivi. Sijui kumekuwa hiki na hiki. Yaani ni siasa siasa siasa. Waulize Matayo ina sura ngapi? Hawajui. Huu ni unafiki. Huko ndo kuchuja mbu. Akashindwa kupita kwenye kichujio chako, ngamia akapenya. Sijui hicho kichujio kimeumbwaje. Kimetengenezwaje. Ngoja tuseme haya. Watu tuongeze kitu, tusonge mbele. Okay, unaweza kusema sasa ni ama tatizo ni wakuu wa dini peke yao. Ngoja nikwambie ni hata sisi waumini tuko tuna tabia hizo. Tutoke kwa wakuu wa dini twende kwa sisi waumini wa kawaida. Maisha ya unafiki. Yaani kule kufanya kitu hiki kikaenda hivi, hiki kikaenda hivi, maisha ya sura mbili mbili. Wakristo tuna sura mbili mbili, hatuna sura mbili mbili.
Hivi mtu ambaye unamkuta ana mavazi ya kanisani ya Jumapili na mavazi ya kuendea kwenye misheni zake mtaani, huo sio unafiki huo? Yaani kanisani haonekani ni mcha Mungu, kama ana cheo sijui cha kukaribisha wageni wasije kumnyang'anya kama atakumbuka kumnyang'anya, lakini mavazi yake ya kazini yanajulikana. Ana vimini vyake vya kazini vinajulikana. Sasa tutaanzaje kuwakemea wale tusipojikemea sisi wengine? Tutakuwa na sisi tumekuwa wanafiki. Maisha yenye sura mbili mbili. Leo uko hivi, kesho uko hivi. Jamani, tujitahidi kuwa real, kuwa wa kweli. Ni mara mia nitimize yampendezayo Mungu matatu tu ya kweli kuliko kuonekana na mpendeza Mungu mambo 10 wakati nina mambo ya 20 ya uongo nimeyaficha. Ni mara mia tu nipambane na kidogo cha kweli kuliko vingi vya fake. Maisha fake. Kuna watu wengine mimi nishasikia mpaka mtoto aliwahi kuniambia. Unakuta ana sauti mbili, ana sauti ya kuongea na watu wakubwa, maneno mazuri, jamani habari. Alafu akikutana na watu wengine anawabwekea kama simba. Wow! Unafiki, unafiki. Hiyo ni maisha ya kinafiki haya. Kuchuja mbu na kumeza ngamia. Sasa ilikuwa tumeitoa kwa wakuu wa dini. Yesu Kristo alielekeza kwa dini, lakini sehemu nyingine alielekeza kwetu. Wakati tunahubiri tunaunganisha yote. Tena kwenye hoja ya tatu, ole ya sita na ya saba. Ole ya sita na ya saba. Bado kutakuwa na ole moja ya nane. Ole ya sita ni na ya saba ya sita inapatikana mstari wa 25 na 26, nasema hivi. 25 26. Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano. Ndio tulikuwa tunasema mambo ya kujali vitu vya nje. Tusome 27 na 28, anasema hivi: ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana. Hili nishaligusa kidogo lakini ngoja nisisitize nimalize. Yanaonekana kwa kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mnaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Jamani, haya maneno ni ya Yesu jamani. Haya maneno sina uwezo wa kusema mimi, mkubaliane na mimi, sio ya kwangu. Sina uwezo wa kunena maneno ya haki kama. Ninachoweza kufanya ni kuyasoma na kuyasisitiza. Lakini mwanzilishi mwenye hoja yake ni Kristo. Ndiyo sio? Anasema ulishawahi kwenda kwenye makaburi kwa mfano ya kule mjini Kinondoni? Unakuta yamepigwa nani marumaru safi kabisa nani? Tiles. Mengine yamejengewa na vitu kama minara yameinuka na nini, ni mazuri kwa nje kabisa. Lakini anakuambia kama vile kwa nje yanaonekana ni mazuri na ndani yamejawa na uozo. Na ngoja niwaambie kitu kingine. Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo utagundua kwamba mtu akisha kufa akiwa hana Kristo, mtu aliyekufa bila kuwa na roho hakuokolewa, ule mwili wake unaweza na mara nyingi unaingiwa na shetani, ndio yanaitwa majini. Analichukua lile analiingia. Unadhani makaburini kuna majini? Hakuna majini? Yamejaa. Kwa nini watu wanaenda kuagulia makaburini? Si kuagua. Nilikuwa sijui hata maana ya kuagua. Nimesikia juzi kumbe kuagua ni kuondoa uchawi uliokuwa umekuzindika, ndio sio? Yaani ni kama aina fulani ya matibabu. Nilikuwa nafikiri vyote ni vimoja, lakini ni kitu hiki kimoja. Kwa nini? Kwani wale wafu wamefanya kosa gani mpaka wakawa ndo majini anaishi hapa? Kwa nini watu wengi utakuta kuna mioto nasikia lakini mioto na mianga na miali ya nini usiku kwenye makaburi? Ni kwa sababu kule kuna miili mingi iliyo kufa bila kuamini Yesu Kristo na shetani na nilisoma kwenye Ufunuo na huko mbele sana sijajua lini lakini nitakuja kuhubiri na usiniambie ihubiri hivi karibuni, hainipi haina mvuto kwangu. Lakini shetani Na majeshi yake, malaika wake wale walioasi huitumia. Ndio sababu mtu anaweza akatokeza kama sura ya mtu ambaye ulikuwa unamjua. Kamaona mtu aliyekufa zamani anakuja. Sio kwamba kafufuka. Sasa Yesu anasema ninyi viongozi wa dini. Viongozi wa dini jamani, mje mwachunguze vizuri. Toka hapa uje ukutane nao. Kwa nje wanapendeza. Wanavaa vizuri. Ukijumlisha na ile mikufu yao ya hapa na matamvua na virangi fulani wanakuwa wamepitisha hapa na yale manguo mengine ya rangi tofauti. Ya jamani, unaona utukufu katika wao. Unaona utukufu, unaweza kusema mbona umependeza? Kama nimependeza na kushukuru. Kama sijapendeza basi haina shida. Lakini tunavaa kama mtu yeyote yule. Mtu yeyote yule anaweza kavaa tai na shati, akaenda akafanya kazi benki, akafanya kazi hospitali, popote pale. Lakini huwezi ukavaa yale mavazi yao au kale kanaitwa nini kola? Kana neno kola kwa maana kola ya nguo. Kako hapa kale. Mnakajua lakini mara nyingi anakuwa na rangi ya zambarau. Lakini ukakuta keupe kekundu. Kanapenyezwa katikati ya kola ya nguo, kanaonekana hapa, uonekane kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Ili kusudi kusaidie nini? Sare ya nini? Mbele zao. Leo hii wanajipandisha na vyeo wanakuambia doctor fulani sijui na vitu gani kusudi aweze kukubalika kwamba ni mhubiri wa kweli. Ukisikia mhubiri anajiita akianza na neno la doctor fulani, nenda kapotee kwake. Sina shida. Maana nikikuzuia utakataa. Kwa hiyo ngoja nikuruhusu kimbilia, mtafute mhubiri yeyote anaitwa doctor ndo anakuhubiria ndo utaelewa vizuri. Ngoja niseme hivi. Labda nitaeleweka. Kwa sababu nikikuzuia utakataa. Paulo anasema ninyi niliowahubiri ndiyo barua, sihitaji utambulisho mwingine. Sihitaji utambulisho kwa cheti cha Dr. fulani kawekwa hapa. Ile injili ninayohubiri ndiyo inayonitambulisha. Ngoja tusogee kusudi tuweze kumaliza. Anasema kwa nje mnaonekana ni wazuri. Ndicho alitoka kusoma hapo. Anasema kwamba lakini ndani ni waovu. Ndani ni waovu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 13, huu mstari sitaacha kusoma kwa sababu umeungana moja kwa moja na hizi habari. Ufunuo 13 tusome 11 anasema hivi. Ufunuo 13:11. Twende haraka kidogo kabisa. Tumalize 13:11 anasema hivi. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Huyu sasa ni nabii wa uongo ambaye ndo mkusanyiko wa hoja ya wakuu wa dini, ndo manabii wa uongo. Katika nchi. Naye alikuwa ana pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akaonekana akanena kama joka. Anasema kwa nje ukimwangalia utaona ni mwana-kondoo, ana na pembe mbili, moja iko mbele nyingine iko nyuma, anatembea hivi na uchamungu uliopita mipaka mzuri kabisa na baraka nyingi na nini na nini, lakini anasema maneno yake ni ya joka. Ananena maneno ya shetani. Ole ya mwisho. Ole ya 8. Turudi katika Mathayo 23 tufunge. Inahusu kwamba wakuu wa dini ni wauaji. Kwa hiyo tunaangalia kichwa cha kinachosema ole nani za Kristo dhidi ya wakuu wa dini. Ole nani za Kristo dhidi ya wakuu wa dini. Pamoja na unafiki, pamoja na mambo yote tuyaona na kuwapeleka watu katika jehanamu ya moto na nini, lakini pia wanaua mwili. Ni wauaji. Unaweza kusema ina maana gani? Soma kuanzia mstari wa 29 na nisome yote alafu niunganishe yote. Anasema hivi, ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki na kusema kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka wana wa majoka. Mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu?
Kwa sababu hiyo angalieni mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyoanguka iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Enyi ewe Yerusalemu, Yerusalemu, uwawae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini mkakataa. Hamkutaka. Angalieni nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa je kwa jina la Bwana. Hii ni maandiko mengi sana. Haya maandiko nitakuwa nayarejelea. Yani kwa leo nisingeweza kuyapitia yote. Lakini anaongelea hoja kubwa inaanzia wapi? Kuwaua manabii wa Mungu, kuwaua wahubiri wa injili ya kweli, kuwaua wenye haki wa Mungu, na kuwapiga na kuwafukuza, sehemu nyingine kuwafukuza mikono mitupu, kuwakataa, kuwaondoa wasiwepo, na kukataa Mungu asiwe mlinzi wao kama kuku anavyowalinda vifaranga vyake. Niwahi kuona kuku anamfukuza kunguru na mindege mikali, lakini akavishinda kwa sababu alikuwa anapambana kwa ajili ya vifaranga vyake. Unaweza kusema iko wapi sasa hiyo? Ipo sehemu nyingi, ni ngumu sana kuieleza, lakini nieleze kidogo tu. Katika historia ya dini hizi kubwa za duniani kumekuwepo na mauaji mengi sana. Kwa mfano kwenye karne za nyuma kama miaka 1000 iliyopita. Kwa hiyo neno la Mungu halipitwi na wakati. Kwa hiyo kuna makundi ya watu wa Ulaya huko walikuwa wanaitwa watu wanaitwa Cathars. Na wengine wanaitwa Waldenses. Hizo hayo makabila na hayo makundi yaliuawa kabisa chini ya mamlaka ya Papa wa Urumi. Yakafutika na uzao wako wao umeondoka kabisa. Hawapo tena. Kwenye karne ya 14 mataifa ya Hispania kule ndo kuna madini ya makubwa makubwa mambo ya na madhehebu majengo ya madini makubwa makubwa. Kulipita kitu kinaitwa Spanish Inquisition. Inquisition ni kama hukumu ya kuhukumu watu wote ambao wana imani hawaendi kwenye kanisa lao la Warumi la wakati huo. Watu wengi wameuawa kipindi hicho. Sana. Na wahubiri wengi, kwa mfano kuna watu jamii ya Wabaptisti hawa wanaohubiri kama mimi. Walikimbia Ulaya wakaenda kutafuta makazi mapya Marekani. Ndio sababu mabaptisti wengi wako Marekani. Kwa sababu walikuwa wanawindwa wauawe kwa mamlaka Ulaya chini ya Papa. Wakaenda wakafika katika mikoa fulani ya mashariki mwa Marekani, maeneo kama yanaitwa Rhode Island. Rhode Island ndo wakakinunua kile kisiwa kama kisiwa fulani island. Wa angalau wakapata nafuu. Lakini wengi wao waliacha damu zao na vichwa vyao Ulaya. Yesu anasema mnawaua wenye haki na wengine mnawapiga na kuwafukuza mji kwa mji. Walifukuzwa kabisa, anasema toka hapo, wakaenda kutafuta makazi kwenye nchi mpya, mataifa mapya. Leo hii hayo mambo hayajaondoka. Yanabadilika tu sura. Yanabadilika sura. Nchi za Amerika ya Kusini, Mexico, Peru, hata maeneo mengi ya Afrika Kaskazini, watu wengi waliokuwa wanajaribu kuhubiri Biblia ama waliuawa ama walifukuzwa watoke katikati yao. Haina tofauti na Yesu Kristo anachokisema. Yaani ni kwa sababu tu tuna bahati mbaya hatujui kusoma vizuri mambo ya historia haya. Lakini nenda kauliza kitu kinaitwa Inquisition, Spanish Inquisition, Catholic Inquisition. Leo hii ukienda katika nchi kama Miji mingi ya Ulaya kuna makanisa yametengenezwa kwa mifupa tu. Unakuta huku labda ukuta huu ni miguu, ni mifupa ya miguu. Huku ni mifupa ya mikono. Huku juu mara nyingi wanaweka mifupa ya kichwa. Wanasali humo. Zinaitwa ile hayo makanisa namna hii yanaitwa ossuary. Ossuary ni mifupa ni lugha za kitaalamu za huko huko, wala sio kitaalamu kwa maana nyingine. Ni kama wanafurahia kazi walioifanya, wanasali katika mifupa yao. Yote ni katika dini hizi mnazoziona. Na nyakati zinakuja ambazo mtu atakayehubiri kweli atakuwa na windo, anatafutwa na uwao. Kuna wakati fulani kanapita pita kana nafuu nafuu, lakini sio muda wote. Kwa hiyo tutakuwa tumeishia hapa, tutakuwa tumemaliza Mathayo 23. Tutakapokutana tutakuwa kwenye Mathayo 24. Mungu awabariki sana. Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya kujifunza maneno haya. Naomba ukayabariki. Ubariki wewe Mungu zaidi, ukatuinue, ukaliinue kusanyiko lako na kulibariki Mungu na kuwabariki wanaofuatilia kujifunza maneno haya, kwa wajulishe kweli yako mfalme. Jina lako na utukufu wako inuliwe. Baba, mimi nakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaleta kupokea. Amen.